Katika kukabiliana na changamoto ya watoto wa kike mashuleni kukosa vifaa vya kujihifadhi wanapokuwa katika siku zao za hedhi, shirika la World Vision mkoani Shinyanga limetoa msaada wa taulo maalum za kike kwa ajili ya watoto wa kike wanaosoma katika shule 18 zilizopo katika halmashauri za wilaya ya Kahama, Kishapu na Shinyanga. Mratibu wa mradi wa Enrich katika shirika la World Vision mkoani Shinyanga, Dr. Frank Mtimbwa amesema msaada huo ni pamoja na vifaa vya michezo wa mpira wa miguu na mpira wa mikono ikiwemo seti za runinga, na kwamba taulo ambazo zimetolewa zitawasaidia walengwa kwa kipindi cha mwaka mzima.
Tutawapa vifaa mbalimbali ikiwemo taulo maalum za kike kwa hasa vijana wa kike ambao kwa ripoti zinaonyesha kwamba wanakosa takribani miezi miwili kwa mwaka kuto kuhudhuria shuleni kwa sababu ya kile kipindi wanachokuwa kwenye zile siku za kike. Sasa kwa kuzingatia hiyo, ili wasikose masomo au kuhudhuria vipindi kama wenzao wanavyohudhuria, shirika litawasapoti na kuwapa zile taulo za kike kwa kila mtoto anayestahili kwa mwaka mzima, ili kuhakikisha kwamba mahudhurio shuleni na utoro shuleni unapungua kwa kipindi hiki.
Dr. Mtimbwa amesema sambamba na misaada ambayo imetolewa na shirika lake, pia wametoa mafunzo maalum ya siku 3 yanayohusu afya ya uzazi na malezi kwa vijana kwa wanafunzi viongozi kutoka shule 18 za halmashauri 3 mkoani Shinyanga.
Kwa leo tumekutana hapa kwa ajili ya mafunzo na kuhitimisha mafunzo maalum kwa vijana yanayohusiana na afya ya uzazi na malezi kwa vijana. Na mafunzo haya yanahusiana na wanafunzi viongozi au vijana viongozi kutoka katika shule 18 za halmashauri tatu za Kishapu, Kahama mji na Shinyanga. Na hizo shule ni maalum ziliteuliwa ili kuhakikisha kwamba vijana hao wanapata mafunzo yatakayowasaidia, cha kwanza kujitambua wao kama vijana na kujielimisha juu ya mambo yote yanayohusiana na afya ya uzazi na pia namna ya kupambana na ukatili wa kijinsia.
Mmoja wa wakufunzi wa mafunzo haya siku 3 na ambaye pia ni mratibu wa huduma za afya ya uzazi na mtoto mkoani Shinyanga, Joyce Kondolo, anaelezea kile ambacho wanafunzi hao wamefundishwa.
Ambayo katika masomo hayo tumeweza kuwaelekeza vijana kwa nini tunasisitiza afya ya uzazi kwa vijana. Kitu kingine tulichojifunza ni kuhusu ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto wadogo. Tumeona kwamba kuna wanafunzi wengi, kuna vijana wengi wanaopata ukatili, wanaofanyiwa ukatili. Wengine yawezekana hawajui kama ule ni ukatili, wanaona kama ni sehemu ya maisha. Lakini kwa kuwa na hiyo elimu itawasaidia kuweza kuona kwamba hiki ninachofanyiwa ni ukatili na nifanye nini ili kuondokana na huu ukatili.
Mgeni rasmi katika ufungaji wa mafunzo haya siku 3, Joakim Lotaro kutoka ofisi ya katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga anashauri juu ya utatuzi wa changamoto ya ukosefu wa taulo za kike mashuleni.
Kwa hiyo nitoe wito kwa maafisa elimu sayansi kimu kufuatilia taulo hizo zinawafikia walengwa. Ni jambo muhimu sana, wale walengwa wote basi wapate taulo hizo. Lakini zaidi ya hilo, nitoe wito vile kwa maafisa elimu kuhakikisha wanatenga bajeti ya ununuzi wa taulo hizo ili liwe suala la kudumu, tusiwe tunategemea wafadhili. Tujenge tabia sasa ya kutenga bajeti ili tuweze kununua taulo hizo na kuwapatia wanafunzi wetu.
Baadhi ya wanufaika wa msaada huo wamelishukuru shirika la World Vision huku wakitoa maombi kwa serikali kuangalia uwezekano wa kuwajengea vyumba maalum vya kujihifadhi wanapokuwa kwenye siku zao za hedhi na kuwapelekea mashuleni taulo maalum za kike.
Kwa hiyo uhaba wa pedi inapelekea mwanafunzi hasa kike kupoteza siku za masomo. Sisi kama wasichana tutakuwa na fursa kubwa ya kuhudhuria kwenye masomo. Hatutopata shida yoyote ile kuhusu mambo ya pedi, kwamba shumu labda umekuta labda siku ilikuwa imeingiliana pasipo kufuata tarehe zako. Inakuwa ni vizuri unaenda unachukua Pale shuleni ambao tumepewa na kwenda kujikinga.
Nafurahi uwepo wa World Vision, wanatusaidia sisi wanafunzi kujielewa pale tunapokuwa katika siku zetu, na pia tunashukuru kwa kutuletea pedi, maana tulikuwa tuna uhaba wa pedi shuleni. Kuta mwanafunzi akiwa kwenye siku zake shuleni anakuwa anahangaika na hatimaye yote anaenda nyumbani, kwenda nyumbani anakosa masomo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Nafurahi kwa elimu hii ya afya kwa vijana kwa sababu itaelimisha vijana wengi katika matendo maovu. Naahidi kutambaza elimu hii kwa vijana wengine. Naishauri serikali kutujengea vyoo vizuri na maji ya kutosha katika mashule yetu na kutuletea taulo za kike.
Kwa upande wao, wanafunzi wa kiume ambao wamepatiwa mafunzo hayo maalum ya afya ya uzazi na malezi kwa vijana wamesema mafunzo hayo yameongezea uelewa wao juu ya swala zima la afya ya uzazi kwa vijana na kuelewa jinsi gani wakabiliane na vitendo vya ukatili wa kijinsia.
World Vision nawashukuru sana kwa mafunzo waliotupatia. Haya mafunzo moja yatanisaidia mimi na kwa wenzangu, nitaenda kuelimisha jamii na pale shuleni. Moja, nitaenda kuelimisha afya ya uzazi kwa vijana na watajua vitendo hatarishi.
Mwanzo nilikuwa sifahamu kwamba kijana ana haki ya kupata elimu ya afya ya uzazi, lakini kupitia shirika hili na uwezeshwaji huu wa kuelimisha juu ya elimu ya afya kwa vijana, nimepata kutambua kwamba kumbe vijana tuna haki pia ya kupata elimu juu ya afya ya uzazi na vile vile magonjwa ambukizi kwa njia ya ngono.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.